Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Misiteketei,
Piga madhabahu za kutokuolewa, piga hizo madhabahu. Roho ya misukule, roho ya misukule, mateso, roho ya misukule inatoka, jibue, jibue, kuja kwenye tumbo lake, anze kuharibu figo zake, toka.
upimwe kwa siku, upimwe kwa miaka, majira, huzuiwi na Mungu.
Nimesimamishwa na Roho Mtakatifu mahali hapa, nimesimamishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuleta ujumbe neno la Mungu kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo ya kusimama kwenye madhabahu ya mtakatifu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake, kwa namna ambavyo ameendelea kuwa baraka katika maisha yako, ameendelea kukutetea na kukuongoza na kukuweka panapo nafasi. Hebu mkaribishe jirani mwenzako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Inawezekana mjaangalia toka umefika umekaa tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa upendo wake, kwa namna ambavyo anaendelea kutulinda. Neno ambalo tunakuja nalo wakati sasa, ujumbe unasema upatanisho. Upatanisho. Unaweza kaandika upatanisho kati yetu sisi na Mungu. Upatanisho kati yetu sisi na Mungu. Tutaangalia namna ambavyo sisi tunapatana na Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku, na tunapatana na Mungu wetu katika kila siku, katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo nataka niseme kwamba tunaposema maombi ya upatanisho kati yetu sisi na Mungu au kati yetu sisi na Yesu Kristo, kwanza la mtu huyu kufanikiwa katika maisha yake lazima apatane na Yesu. Huwezi ukawa mwombaji lakini huna mapatano mazuri na huyo Yesu, huna mapatano na yule unayemuomba. Lazima kuwe na mapatano mazuri, kuwe na ushirikiano, kuwe na amani, kuwe na utulivu, ndipo watu hawa wanaweza kufanikisha jambo la kwao. Lakini nataka niseme kwamba kuna watu wamefungwa kwenye roho za mizimu, kwenye madhabahu, hawapatani tena na madhabahu ya Mungu wetu aliye hai, hawapatani tena na madhabahu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa unaweza kuona kwamba namna ambavyo watu wamepatanishwa na miungu mingine, wamepatanishwa kwenye madhabahu, wengine wanajua, wengine hawajui, na walizaliwa haukujua kama wamepatanishwa kule. Mara ghafla unashangaa unaishi kwenye nyakati ngumu sana, hakuna maendeleo kwenye familia, kuna mafarakano kwenye familia. Nilisema kama mtu amepatanishwa na ulimwengu wa giza, hajawahi kufanyiwa deliverance, hajawahi kukombolewa, hajawahi kuingia kwenye maombi ya toba na kukombolewa katika hizo madhabahu, hata kama akawa ni nabii, akawa ni mtume, akawa ni mchungaji, akawa si ni nani, kama kuna madhabahu imemkamata pamoja na utumishi wake, itamrudisha tu Misri, itamrudisha tu kwenye roho ya Wamisri. Maana alishapatanishwa kule alipozaliwa tu, akasema na sasa tumepata mtoto wa kike wa kiume, tumuunganishe kwenye madhabahu za miungu, tumuunganishe kwenye madhabahu za miungu. Kwa alipozaliwa tu jina lake limebeba nini? Madhabahu. Limebeba nini? Miungu. Lina upatanisho wa miungu, lina upatanisho wa mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kuona namna ambavyo adui anaweza akatumia hilo eneo na mtu huyu Akaishi kwenye maisha magumu, anajitahidi sana lakini hakuna kitu kinaendelea. Anasoma sana hakuna kufaulu. Wakati wengine anasoma kwa muda mchache anakamata, lakini yeye hawezi kukamata akaelewa. Maana katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu iliyokamata nafsi yake asije akafanikiwa katika maisha yake. Ukisoma katika kitabu cha, tushirikiane kusoma neno katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 na mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5 nasema, lakini watendeni hivi, lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni mashara yao, yateketezeni kwa moto na sanamu zao za kuchonga. Ukisoma tena Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 na mstari wa 2 anasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo amesema lakini watendeni hivi. Biblia inasema lakini watendeni hivi. Amen. Yaani wewe utende. Yaani wewe usimame utende. Yaani kwa lugha nyingine uvunje. Hili ni agizo. Watendeni. Hajasema usiwatendeni, watendeni hivi. Akasema zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni na nguzo zao. Ina maana watu hawa wamejenga. Kama ni nguzo, watu wamewekwa kwenye familia, wamewekwa na watoto wao, wameweka. Sema nguzo, ina maana kitu ambacho kimekamata hili jengo ni nguzo. Msingi na nguzo vimekamata hili jengo ili liwe imara. Sasa ona namna sasa, kuna nguzo katika madhabahu za ukoo, kuna nguzo ambazo lazima uzibomoe ili zikuachie. Na madhabahu wapendwa, haibomolewi siku moja. Kama walijenga kwa vizazi miaka 400, asema nawapatiliza kutoka ile sura 25, anasema nawapatiliza na maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza cha tatu mpaka cha nne watoto zao. Kwa angalia, hiyo ni miaka 400. Kwa uwezo kubomoa madhabahu siku moja. Unapoendelea kupiga na kupiga, unaendelea kudeliver, unaendelea kuwa deliverance, unaendelea kufunguliwa, kila kitu unaendelea kupata deliverance ile. Unashangaa kuna vitu ambavyo kwa vioni magari unaviona. Kuna vitu ambavyo unaviona vya kawaida utaona sio vya kawaida. Kuna vitu uko unavifanya ambavyo kwa kawaida utaona sio vya kawaida. Kuna mambo ulikuwa unafanywa ambayo unaona ya kawaida utaona sio ya kawaida. Utaona mtu uliyekuwa unaongea naye wa kawaida utaona sio wa kawaida. Kumbe katika ulimwengu wa roho amebeba mizimu, amebeba uchawi, amebeba ushirikina, maana tayari umeshaanza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naweza kusema kwamba unapoendelea kufunguliwa katika hizo madhabahu, utashangaa kuna watu wanakushukia. Ghafla kuna watu wanaanza kutenga. Watasimama kina Goliathi wakukwamishe. Watasimama wakina Yona waliotumwa kwenye kusudi la Mungu wakurudishe. Watasimama kwa Goliathi, watasimama watakaosimama kusema kwamba hatutaki tuone Daudi afike pale. Maana tayari macho yako yakishaanza kufunguliwa na wameshaanza kuwa delivered. Watakuja watu watakwambia kwamba hicho unachofanya sio sahihi, huwa tunafuata hivi, ili kusudi mtu huyu arudi kwenye misafara ya kuzimu, arudi kwenye madhabahu za kuzimu, ili ateswe na mapepo, ateswe na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Zivunjeni, amesema, lakini watendeni hivi. Usicheze na madhabahu, usicheze na madhabahu ya ukoo, usicheze na madhabahu ya mizimu, usicheze na madhabahu inaua, inatesa. Aliyokamatwa na madhabahu, jambo la kwanza huwa hasogei. Ndio maana tunapewa agizo la kuzibomoa. Aliyokamatwa na madhabahu hasogei, hana progress, hakuna hatua zinazoenda. Kila siku wanaambia piga picha ya maisha ya kwenu huko ulikotoka. Wangapi wana elimu? Wangapi wamefanikiwa? Angalia kwenye familia, kwenye nyumba ya baba yako, kuna piga picha mpaka ulikozaliwa, ndio utaiona madhabahu ya kwenu imebeba nini. Hiyo ni madhabahu ya shetani, ulimwengu wa giza. Tunazungumza habari ya madhabahu ya Yesu.
Piga picha tu kweli. Watu hawa wanateswa na madhabahu gani? Wanateswa na kansa, wanateswa na presha, wanateswa na kisukari, wanateswa na umaskini na ufukara, wanateswa wapati watoto, wanateswa wanaachana kwenye ndoa. Hata kama baba na mama shakuwa watu wazima, na kuambia lazima wataachana tu, maana ile madhabahu imewakamata, wataachana. Maana ile madhabahu inawaambia kwa kawaida mtu akisha miaka 4 lazima kuna mmoja atakufa au kuna mwingine wataachana kabisa, wengine ni kufa. Tunafuta kwa jina la Yesu, tunafuta kwa jina la Yesu. Hakuna madhabahu au upatanisho wa madhabahu ya magonjwa kwenye familia. Kama ni babu alikuwa mwenyewe, kama ni nani alikuwa mwenyewe. Wewe ni mtu mpya, kataa kwa jina la Yesu. Kila pando lazima ulikatae kwa hasira ya Roho Mtakatifu. Lazima ukatae mapando ya magonjwa. Asema kila pando litang'olewa, kila pando litang'olewa na Bwana, lazima ling'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza tena hayo wapendwa, iko madhabahu nyingine, madhabahu ya upatanisho ya pete. Anaweza akawa amelala, lakini anaota madhabahu ya pete, upatanisho kati yake na pete. Kwa hiyo mwingine anaweza akaokota pete akaivaa, hujui asili yake imetoka wapi. Au watu wanatembeza urembo, huwezi kujua kwamba ni madhabahu gani imeingia kwenye pete. Au watu wanatembea mikufu, unavaa na hereni, vitu vya dhahabu vya thamani ambavyo vinakaa kwenye masikio, kwenye mikono. Hii inaweza kuwa ni madhabahu ndogo, usijue kitu kikapitishwa pale kwenye kile kitu. Sikia, watu wengi sana wanafurahia ndoa zao, wanakuwa wachumba, hatimaye wanaenda kufunga ndoa yao. Kinachotokea kiko hivi, wanafikiri ndoa pete ikishabarikiwa kwamba mapepo ndio yametoka. Tunaenda kuzibariki nini? Pete kwa nani? Kwa mchungaji. Pete inaanza kukombolewa kwanza, kisha inabarikiwa. Ninakumbuka nilipokuwa nataka kufunga ndoa, Yesu akaniambia, nitakuonyesha mpaka kwa sonara utakaoenda huyo, na usinunue pete ambayo imekaa pale inauzwa, nenda utachonga mwenyewe. Bahati nzuri nilikuwa na kitu fulani hivi kama mkufu wa dhahabu, niliwahi kupata mahali fulani, nikaufanyia utakaso. Yesu akaniambia kwamba huu ndio ukayeyushe, peleka kwa sonara, mpe atengeneze pete ukiwa pale. Tukaenda pale tukapima mikono yetu, tukasema mkufu wetu kwa hapa. Asema ni sawa kabisa. Kwa hiyo akasema kwamba huu tutaishi, tutaongezea kidogo, sawa, inaongezeka gharama kiasi gani? Hichi na hichi. Akasema basi subirini hapa. Akafukuta pale, akatengeneza, akasafisha, akatukabidhi. Yesu akasema hizi ni salama. Naingia nyumbani, bado Roho Mtakatifu kwamba komboa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anasema nini? Komboa. Komboa nini hizo pete? Maana zimetoka kwenye mikono. Huwezi kujua aliyokuwa anatengeneza hiyo pete amebeba roho gani. Na hasa mara nyingine kama hana Yesu ana kamungu chake. Yaani kuna watu wana vimiungu vyao, ni kama wewe unakuja kwenye ibada hii una Mungu wako ambao ni Yesu, si ndio? Na kama hana Yesu, maana yeye ana kamungu chake. Na kazi ya shetani lazima aachie hila. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba wengine ni mawakala wa shetani, wanafanya hizo kazi, ni mawakala wa shetani. Wanajua kabisa kazi yao, mtaji mkubwa ni kuharibu ndoa za watu, maana wanatengeneza pete zitakaa taasisi kubwa ya kuzimu ambao wanatengenezewa zile pete, anaambiwa utakuwa wakala wetu, na kila pete utakayotengeneza lazima tuiachie roho. Wakienda kuvaa lazima wasije wakafika mwisho wa maisha mazuri, waachane njiani au wapigane mpaka wauane na mume wake, au mume apate mke mwingine, au mke wake naye aanze kukimbia, mke aanze kuhangaika huko nje. Mtahangaika mkijua kwamba mnarogwa, kumbe shida ni nini? Madhabahu, upatanisho nini? Pete ya ndoa yao. Kwa hiyo nataka kusema kwamba lazima kila kinachopita mbele yako komboa. Sio kila zawadi itakayokuja mbele yako ni salama. Nyingine ni upatanisho wa kuzimu. Hiyo inapokuja ina madhabahu. Sio Sio kila anayekuletea zawadi mwingine sio salama. Wameshindwa namna ya kukupata, anakuletea zawadi ili iwe sehemu ya upatanisho kati yako na yeye katika ulimwengu wa roho, anakuunganisha kwenye madhabahu, mara ghafla unaweza kupigwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari waliobarikiwa yamkini, ila ukitaka kubarikiwa, ukifungua moyo wako ukiwa na kiu ya kupata kitu, utapata tu. Haleluya. Ukiwa unahitaji kupata kitu utapata tu. Sisi tulio na Yesu hatujawa wanyonge kiasi hicho. Lazima wakikuona waseme Yesu huyu yuko ndani yake. Kweli Yesu anamshuhudia, kweli analipa. Shetani akiona kwamba unamlipa Yesu sawa sawa, anapiga uchumi, anapiga mavazi, anapiga mpaka na viatu vinaenda upande, shati linapauka, kitenge kinapauka, kanga zinapauka, ili Yesu akafanye nini? Atukanwe. Wanakutengeneza madhabahu ya ukaufu wa mifupa, ya afya mbaya, mavazi yako, kila kitu, na mara saa nyingine panya wanatafuna hilo shati, ili usije ukafanikiwa kumshuhudia Yesu. Shetani anaona mbali. Hizi ni hila za shetani. Lazima useme hizi ni hila za shetani, nahitaji kuvuka katika viwango vya kiroho niweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza upatanisho na damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mpatanishi mkubwa, na damu ya Kalvari yatutosha. Damu ya Kalvari inatukomboa, damu ya Kalvari inatufungua. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho, kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu ikivunjika, lazima aonekane mtu mpya, lazima azaliwe mtu mpya. Yule tulikuwa tunamwona hatutamwona tena, tutamwona mtu mpya mwenye mafanikio ya kiroho, ya kimwili, ya kiafya. Watasema ni yeye, watasema wengine, watasema hapana, labda tumemfananisha, kumbe ndio yeye. Yuko kwenye gari nzuri, kwenye nyumba nzuri, alikuwa anaumwaumwa, magoti yamekaa sawa, mifupa imekaa sawa, kila kitu kimekaa sawa. Wataisoma namba watakapomjua Yesu ni Bwana kwenye maisha yako. Plate namba inasoma Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo ndio kauli yetu, huo ndio ushindi wetu. Tunajivunia Yesu. Yesu ni Bwana. Habari kwamba unaweza hata kama mtu ana HIV akakausha, HIV akakauka.
Asante Roho Mtakatifu. Huyo ndio Yesu Mungu.
Ukiamua kuwa tajiri utakuwa.
Sema mama, leo virusi vikauke.
Ukiamua kubarikiwa leo,
Yeah. Amen.
lazima mambo yaende tu.
Shetani leo hana nafasi hapa.
Nataka nikwambie kitu kizuri, mwana wa Mungu mzuri. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Ukiona Wafilisti na watakupiga kweli.
Amina.
Ukimwona Yesu utasonga mbele. Tusimwone Goliathi amesimama na nini na majeshi yake. Wewe ni Daudi aliyeshika komeo. Shwa, shwa ameshika komeo. Daudi ameshika komeo, anampiga Goliathi, anampiga Goliathi, anapiga madhabahu tena kwa jiwe mara moja, hajarudia mara ya pili. Alikuwa ni mara moja. Aliporusha ile komeo, oh, Mfilisti akaanguka na jemedari wake. Alikuwa ninakujia na majeshi ya Israeli, ninakujia na majeshi. Wewe uliyemtukana Mungu wa Israeli atakuua leo, na kichwa chako atakikata, nitakishika mkononi mwangu, na mzoga wako utaliwa na tai, utaliwa na tai. Yuko Mungu wa Israeli, lazima Goliathi apigwe ili wale wa Israeli wasonge mbele. Goliathi afe, wale wa Israeli wasonge mbele. Madhabahu zife ili ukombolewe. Madhabahu lazima zife. Kila Goliathi wa kwako leo lazima apigwe, lazima apigwe na Daudi Mwisraeli kwa jina la Yesu. Wewe ndio Daudi wa leo, wewe ndio Daudi sasa. Utashika hivyo leo, utakuwa hivi kesho. Kwenye familia, Achie
Familia.
Niachie.
mizimu, achia, roho ya mizimu, achia maisha yangu, achia, baraka zangu, roho yoyote iliyonifunga naiamuru iniachie, iniachie, Ninakataa, ninakataa jina lolote walilonipa, nimebeba mapatano
Mizimu. Achia. Roho ya mizimu. Achia. Maisha yangu. Achia. Baraka zangu. Roho yoyote iliyonifunga. Naiamuru. Iniachie. Iniachie. Ninakataa. Ninakataa. Jina lolote walilonipa. Nimebeba. Mapatano.
ya mizimu, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Ninajitoa, ninajitoa kwenye ukoo wa nyumba ya baba yangu, ukoo wa mizimu, ukoo wa kichawi, wa kiganga, wa kishirikina, wa magonjwa, yaniachie, yaniachie, Maroho yoyote yaliyoko kwenye familia, roho ya mafarakano, ya kifamilia, kufanikiwa, achia, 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 Ninapiga kila madhabahu yoyote iliyonikamata, ninapiga, iniachie, Piga, piga, piga madhabahu yote ya magonjwa, watu kuachana kwenye ndoa, kuto kufanikiwa, kuto kuwa na afya njema, kuto kustawi kielimu.
Mapatano. Ya mizimu. Ninafuta. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninajitoa. Ninajitoa. Kwenye ukoo wa baba yangu. Ukoo wa mizimu. Ukoo wa kichawi. Wa kiganga. Wa kishirikina. Ya magonjwa. Yaniachie. Yaniachie. Maroho yoyote yaliyoko kwenye familia. Roho ya mafarakano. Kwenye familia. Kufanikiwa. Achia. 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 Ninapiga. Kila madhabahu yoyote iliyonikamata. Ninapiga. Iniachie. Piga.
Piga, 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 Endelea kuomba.
Piga hizo madhabahu. Piga hizo madhabahu.
Sikatae, sikatae, sikatae.
Piga. Kila madhabahu. Wewe piga.
Endelea kuomba.
Piga hizo madhabahu. Piga kila madhabahu kwenye familia, kwenye ukoo, kila madhabahu.
Maajabu ametenda,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Mwambie Bwana. Uko wapi? Nguvu ya Mungu inaanza kupita sasa hivi.
Ndio Bwana.
Iko nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kupita sasa hivi.
Ndio Bwana.
Kila mapatanisho ya magonjwa, kila mapatanisho ya magonjwa yakuachie, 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 uwe huru tu, yakuachie kila mapatanisho ya magonjwa yoyote, iwe kwenye kifua,
Yanavunjika. Yanavunjika. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yakuachie. Kwa damu ya Yesu. Yanavunjika. Yanavunjika. Madhabahu za kutokuolewa, piga hizo madhabahu, madhabahu za majini, majini na damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Wapige, wapige.
Pake kwenye kiuno na kwenye kitovu kilichounganisha na huyo mtoto kisilegee. Na jina kufunguliwa kwa uzao wako kwa jina la Yesu, uwe mzima, mtoto huyo awe salama kwa jina la Yesu. Na maisha yako, ushindi wa damu ya Kalvari. Maadui zako wamepigwa na Bwana, wamepigwa na Bwana. Soma damu ya Yesu hai, kila roho out. Achia maisha yako, kila roho iliyoko ndani yako, achia maisha yako, achia. Na achia nguvu ya Mungu ipite ndani yake sasa hivi. Na achia nguvu ya Mungu ipite ndani yake sasa hivi. Ewe roho, ondoka, jivue, jivue, piga kelele na ondoke, piga kelele, piga kelele uondoke, piga kelele na uondoke sasa hivi. Piga kelele zako na uondoke. Toka machie, toka machie, toka machie, toka machie. Ewe madhabahu uliokamata maisha yake, madhabahu, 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 ewe madhabahu, out! Jivue, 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 out! Toka machie na misimu, achia familia. Hayo, ondoka, ondoka, jivue, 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 toka kwenye familia, toka kwa Yosefu, toka kwa kaka yake, toka kwa ndugu zake. Roho ya misukule, roho ya misukule inayoteswa kama familia, roho ya misukule, roho ya misukule, roho ya misukule, toka, achia, toka mapepo, toka mizimu, toka, achia maisha yake, toka, toka, toka leo. Piga kila nguvu ya moto, piga, piga. Mwili wako anaweka uzima, mwili wako anaweka uzima, uzima pita ndani yako, pokea uzima, hutakufa, utaishi. Mauti out, toka mauti, toka mauti. Kisha moto yuko kwenye madhabahu, yuko kwenye madhabahu, yuko kwenye madhabahu, yuko kwenye madhabahu. Roho ya mauti toka, mauti toka, yuko kwenye madhabahu. Naachilia moto, magonjwa toka, Presha toka, sukari toka, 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 toka. Jivue, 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 mnataka kuharibu figo, tumbo lijaanze kujaa gesi. Toka tumbo kwenye gesi, gesi ilianza kujaa kwenye tumbo lake, anze kuharibu figo zake. Toka, mnaanza kuviharibu kwenye tumbo lake. Haya, mnaanza kuharibu tumbo lake, mnaanza kujaza gesi, mnaanza kujaza migesi hiyo. Hayo hiyo migesi ya kipepo inapita ikiwa na sukari ili kuharibu figo. Pepo iliyokaa kwenye figo, out, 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 out.
Kumtegemea.